Kwa nini mmekubali kunakuwa na walevi vijana wadogo wadogo? Kwa nini mmekubali? Sisi kwetu kijijini kwetu, mimi niliwahi kutandikwa fimbo, nikaamua kwenda kusoma, nikatoka kijijini nikasoma kwa bidii. Tulilazwa vijana wote tunaozurura usiku, tunaotembea usiku, tukaitwa. Baba zetu akawa pale, kaka zetu akawa pale, dada zetu akawa pale, tukalazwa, tukatandikwa fimbo, tukaambiwa unaacha kunywa pombe? Naacha. Unaacha kuzurura usiku? Naacha. Ndio mnaniona hapa niko hivi. Na ni habari ya kweli. Kijiji ambacho kina vijana walevi, vijana wasiofanya kazi, maana yake wazee, wazazi, vijana wenye akili timamu na busara wamekubaliana na hali hiyo. Wala usitegemee kwamba kuna polisi aliyetoka mbali aje akusaidie kulinda tabia ya vijana wenu, kwa sababu mashahidi wa tabia hizo ni ninyi wenyewe. Mmemsikiliza hapa Mheshimiwa Diwani amesema kuna vijana walevi, na tumesikia mpaka kuna vijana wanalelewa na kina mama watu wazima, wanaishi kwao, hawataki kufanya kazi, wameoa kina mama watu wazima. Na mimi nimeelekezwa sehemu zote nilizopita, waambieni vijana watoke kwenu wakafanye kazi, watoe jasho, wabarikiwe na Mungu, kwa sababu imeandikwa, utafanya kazi, utatoka jasho, yetu. Niombe wale sasa, tuna kipindi cha watoto wanamaliza form 4,
OCD kwa ufupi muda.
wale wanaopenda kutongoza wanafunzi wanamaliza form 4, wanasubiri matokeo. Tunategemea wakijiunga form 5 wapatikane wote, sio tuambiwe umempa mimba. Na nyie wazazi wanaopenda kupokea mahali, sio wakati wake. Hatutaelewana mwezi wa kwanza, mwezi wa tano, hatutaelewana. Muache anikiwe katika elimu. Wale mnaofukuza kina mama baada ya mazao ya kahawa mkiuza, wazee, unataka kuoa mtu mwingine unamfukuza mama. Tunaomba umpende mama baada ya mazao ya kahawa, baada ya mauzo ya kahawa, mpende mama. Na nyie wanawake wa baba mnaowapiga wanaume, muache. Wanawake mnapiga wanaume, muache. Hizo kesi ninazo kituoni na nitazifuatilia kweli kweli, kwa sababu nimeambiwa niwasikilize wazee kwa karibu kwa ajili ya usalama wao, niwasikilize kina mama kwa ajili ya usalama wao. Sasa hizo kesi baada ya kuuza kahawa zimeongezeka. Sasa tunafuatilia nyumba kwa nyumba. Sawa? Kwa kuanzia leo kamwambie mkeo nakupenda kwa sababu nimeuza kahawa. Na we mwanamke mwambie mmeo kwamba nakupenda, tugawane tule wote kwa pamoja. Sawa? Tumeshatangaza kwa watoto. Leo nilikuwa mashuleni, nimewaambia watoto ukisikia kelele nyumbani piga simu, niandikie message. Tumetangaza kwa watoto wote. Kwa hiyo ukisikia tumekukamata, hakuna siri kwenye kupigana nyumbani. Hakuna siri. Na wale mnaotoa taarifa za uongo, mimi nawaandika, nikikukuta umedanganya alafu ukakamatwa tena umepiga na mkeo, hapo ndo tunasema haya, unakumbuka siku ile nidanganya ile kesi ya mauaji. Hapo hapo tunaanza upya. Asante sana mheshimiwa.